Na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, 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 anakuja.
Kimemkuta nini mjomba wako?
Mama, mimi sijui.
Na kaka yako yuko wapi?
Kaka yeye ndo amesema ametoka ameenda kumletea mjomba dawa.
Anakuja, anakuja, anakuja,
Yule msichana mchawi yule. Haya yote ndo kayasababisha.
anakuja, anakuja, mwenye uchungu na watu wake. Anakuja, anakuja,
Mimi namfuata sasa hivi.
Umempatia mwingine.
Mama, hapana. Yaani mimi hapa nimekaa nilikuwa nakusubiria wewe urudi. Mjomba hapa kaanguka, mimi sijui hata kafanyaje, mimi sielewi. Namkuta tu yani yuko kwenye hali hii. Na wewe unarudi unataka uondoke tena, uniache tena naye? Hapana. Kaka akasema ameenda kupata dawa mama, anarudi.
Sawa, narudi. Tutakaa naye vipi? Hali yake ndo kama hii.
Haya, bora niwe simba, unyonge ni watete mwenyewe.
Ameenda muda mrefu.
Ametoka muda kidogo. Yaani saizi kama inawezekana akawa anarudi.
Najua nona nijua kitovu changu amekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, anakuja, mwenye uchungu na watu wake. Anakuja, anakuja,
Mwanasayansi,
Wewe umelijuaje jina langu? Nani amekwambia?
sio jina lako tu la mwanasayansi, nafahamu hadi jina ulopewa na wazazi wako. Unaitwa Kasim Shabani Mahimbwa, ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto sita, na pia una pacha wako, na umetoka kwenye mji wa himaya ya Matengo, na muda huu ndio umewasili hapa, na najua hadi unachokihangaikia kwa wakati huu. Unatafuta dawa kwa ajili ya mjomba wako ambaye amedondoka nyumbani kwenu mara tu baada ya wewe na yeye kuwasili.
We dada, wewe ni mchawi ama ndo mganga? Maana hata ChatGPT hawezi kumfahamu mtu kiasi hicho. Yaani hujue jina langu, nilipotoka, sijui matatizo yangu. Alafu ndo kwanza leo nakufahamu, ndo kwanza leo nakuona, ndo kwanza leo tunaonana.
Hilo sio muhimu kufahamu. Nikuulize swali,
Uliza dada mganga.
unamkumbuka Jaliva?
Jaliva?
Nimetamani tuwe marafiki kama hautojali.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa sasa nina haraka. Ningeomba tukutane kesho mahali hapa muda kama huu.
Asante.
Mbukweni.
Mbukwa. Ina maana wewe kumbe ni dereva? Ndio maana unanijua.
Hapana, angalia nyuma yako.
Anakuja, anakuja.
Mwanangu, kaka yako mpaka sasa hivi bado hajarudi hapa.
Abe mama. Ndiyo.
Na hali ya mjomba wako ni kama hivi mnavyoiona. Sasa basi, mimi nina wazo hapa.
Wazo gani?
Nilitoka kwa dokta. Yule dokta kule alinipa namba yake nyingine. Itabidi nimpigie nimwambie haraka sana aweze kufika hapa ili tuje tujue tatizo.
Fanya hivyo mama, maana hali ya mjomba hata haiko sawa kabisa.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Dokta, ndiyo, nakuomba sasa hivi. Yaani sasa hivi, namaanisha sasa hivi daktari. Haya sawa.
Amesema anakuja.
Anakuja. Sasa cha kufanya, andaa chakula kidogo ili akija wakati anaendelea kufanya matibabu angalau atapata chakula.
Sawa mama.
Fanya hivyo.
Anakuja, anakuja, mwenye uchungu na watu wake. Anakuja, mtetezi.
Enyi mizimu mlioko ndani yangu, naamini nyie mnaona kila kitu kinachoendelea, na hata uwezo mkubwa ambao niko nao nyie ndio mlionipatia. Ninao uwezo mkubwa wa kuweza kuona matatizo ya watu. Ninaweza kuona kitu hata kabla hakijatokea, na hata pia uwezo wa kukitatua ninaweza. Lakini ni kwa nini watu wanashindwa kuniamini? Ni kwa nini binadamu wanashindwa kunielewa? Kwa nini wanashindwa kunisikiliza? Enyi mizimu yangu, naomba muweze kuliangalia hili swala kwa ukaribu zaidi, ili niweze kujua naweza kuwasaidiaje binadamu kwa njia ambayo haitoweza kunikasirisha mimi na hata wao pia, ili niweze kuwasaidia waweze kuondokana na matatizo yao. Kuna muda mwingine mpaka nakata tamaa hata ya kuwasaidia kwa sababu wanashindwa kuniamini, ila naamini kupitia nyie, ipo siku moja wataniamini na nitaweza kutoa msaada wangu kwao. Kwa sasa nahitaji kumsaidia huyu binadamu ambaye yupo katika matatizo. Kwa hiyo naomba mizimu yangu yote muwe pamoja na mimi ili niweze kwenda kulifanikisha hili swala kuanzia mwanzo wa safari yangu mpaka mwisho.
Nisikilize blaza, yaani kama umekosa dawa katika duka lile, kwa mji huu huwezi ukapata dawa popote pale. Labda nikusaidie kupeleka kwa dokta mkuu wa mji huu.
Sawa, nitashukuru sana kwa maana jua ni kali na nimezunguka, nimehangaika. Hebu nipeleke mdogo wangu.
Sasa blaza, hapa ndo kwa dokta sasa.
Asante.
Haya sawa, mimi ndo naenda.
Ah.
Habari kiongozi.
Salama vipi?
Samahani, naitwa mwanasayansi. Mimi nina matatizo yangu. Nina shida, nina mgonjwa. Nimetafuta duka la dawa mji mzima nimekosa. Hivyo nikakutana na huyu kijana akaniambia kwamba huku ni kuna tabu sana maduka ya madawa. Hivyo amesema nikifika kwako basi naweza nikapata msaada. Naomba unisaidie dokta.
Ah, ndio umeelekezwa. Bila shaka hajakosea. Hapa ndo kwa Bwage Yala, Doctor Professional. Watu tuliosoma tumesoma soma sana enzi hizo. Tuna madiploma. Mimi hapa na diploma zangu nimesoma, sijaenda kukariri namba shule. Kuna walio kariri namba, mimi nimesoma, ndio maana naweza nikampasua mtu kichwa na nikamshona kwa sababu na program diploma technician hili. Haya, mgonjwa akasoma tatizo gani?
Ukweli ni kwamba mgonjwa wangu mimi anaonekana ana shida ya hali ya hewa. Yaani baada tu kufika kwenye huu mji, ametoka kwenye mji mwingine huko. Baada ya kufika hapa basi ndio akadondoka amepoteza fahamu.
Hali ya hewa eh? Katoka Mbwinde kaja mjini, kakuta mazingira yako nyanga nyanga, akabadilika sura, akaonekana kama vampire. Huyo ni vampire huyo, anaitoka kwenye jua na kuja kwenye mbalamwezi. Kwa ulivyonielekeza tu nishajua tatizo la mgonjwa wako linamsumbua ni lipi. Kwa hiyo I am professional Bwage Yala, Mr. Burudani. Naweza nikakusaidia na mgonjwa wako akanyoka kama lula. Hakuna kupindisha pindisha kuiogopa serikali. Kwa haraka haraka tu ulivyonielekeza kwamba mgonjwa wako anasumbuliwa na hiki na hiki, nikajua kabisa tatizo linalomsumbua atakuwa na utapiamlo. Kwa kama utapiamlo chap chap hapo unaweza ukanielekeza hapo ukanipa sasampa.
Anakuja, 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 anakuja.
Mimi maji ya kunywa.
Wewe
Inaweza nikachukue dawa na vitu vingine vingine kama amoda queen paracetamol na kase. Nipe hapo 23, yani 20,000.
Hapana bwana dokta, mimi sihitaji umpeleke hospitali. Ninachohitaji mimi unipatie dawa tu. Sasa 20,000 kwangu ni kubwa. Mimi hapa hamna hamna. Naomba unisaidie unipunguzie, nikupe shilingi 10,000. Alafu nipatie dawa nimpelekee mgonjwa wangu mimi mwenyewe.
Nikaleshelekea kibla huyu unamnyonga chapo afu mambo mengine yanaendelea. Ah, sawa. Give me my money. Ni pesa taslim. Shillings 10,000. Bank of Tanzania. Nchakachua kweli ukaja kunipa hela fake nikaonekana Dr. Bandidu tapeli nyang nyang. Ah, sawa. Sasa unisubirie, kaa kwenye kiti cha wagonjwa hapa. Naenda kwa mkatakona chapo kwa naenda kukuchukulia dawa ili mgonjwa wako awe salama salimini. Si umenielewa wewe Kinyamkela? Sit his. I welcome you back now.
ina maana mjomba wako tangia alipofika ndivyo anavyoongea vile?
Hapana mama, mimi sijui. Maana amefika tu na kupatwa na hali kama ile. Mimi naona tumsubiri kaka. Yeye atakaporudi ndo atatuambia kama mjomba ndo vile anavyoongea ama kuna tatizo lingine limetokea akiwa katika hali ile.
Sawa, nenda kaleta hayo maji kama anavyotaka.
Sawa.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi Wananitafuta na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua nona nijua kitovu changu amekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, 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 anakuja. Moyo wangu umempatia mwingine, wai penzi langu umempatia mwingine, wai ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatili.